Guys, it's another moment. Tuko tu hapa kwa Mary. Lazima tujitume tuweze kusaidiana na Mary. Na kwa bahati mzuri tumepata rafiki mwingine hapa mwenye anaitwa Masi. Masi ni rafiki wa Mary na Mary ameconfess kweli huyu ni rafiki yake. Wanaishi plot moja, wanajuana for long, na ndio maana amekuja kutuambia kuna siku alipitia kule Nakuru kwenye mimi sijui, Mary amesema ajui, lakini yeye anajua hizo area na akaona watoto huko, lakini si ati anaishingi huko, venye tu unaweza kuwa unajua mtaa fulani juu shughuli zako mengi za kazi zinakupeleka ile mtaa. So basi anasema najua hiyo area, anajua hata hii sijui Kabarak, sijui State Road ya Nakuru, anajua mahali iko na vitu hizo. Ndio ameelezea kwenye alikuwa kwa gari akipita hapo ndipo aliona watoto wa Mary. So guys, mimi nafikiria Mary amekuja na idea na nini, Masi amekuja na idea mzuri sana yenye tunafaa tuishughulikie. Juu tukisema tunataka kusaidia mtu lazima tufanye na vitendo. Tunaweza kuwa tunasema tu na maneno, lakini vitendo zinafaa kuwa ndizo zinaonekana zaidi. Hata mzungu alisema actions speaks better than words. So nikaona ni vizuri tujaribu njia yote yenyewe tunaweza kuja hapa tushikane, mimi na wewe na huyo mwingine, tujaribu kuweza kurudishia Mary ile tu furaha yake, ile tu smile yake. Wakati Mary alikuwa na watoto wake, hata kama uchumi ilikuwa mbaya ama sasa bado ni mbaya, alikuwa na ile tu anajua anatafuta tu ya kukula na pengine ya kusomesha watoto wake. Sasa hii hakuna mtu anatafutia, hata kibarua yenyewe hazienda juu kila saa fikira zake zinapiga tu watoto wake. So mi naona tu tukiweza tu shikana, Mungu akiwa, yote itawezekana. Tusifikirie tu ati venye tu pale saa alisema watoto walitupa kule kwa Illuminati ati ilifika mwisho hapo. Hapana, Mungu na mambo mingi, na Mungu hakuna njia yenye hajui. Inaweza kuwa pastor alikuwa anafikiria wala watu atawatumia na ajifaunisha kwa maisha, lakini wenye Masia ameelezea alipata na watoto wamechoka sana, watoto wametembea, wako na uchovu. Inaoneshana kweli yule pastor hana nguvu, kama ile nguvu zake za Illuminati hazina power ya kumaintain hadi wale watoto. Juu ukisikia mzazi kama akisema hivyo, aliona watoto wakitembea na watoto wamechoka, ni kweli pengine ilikuwa hivyo. Juu mzazi hawezi confuse mtoto mwenye hajachoka na mwenye amechoka. Lazima aliona kweli enyewe hawa watoto wamechoka, na ndio maana akuja akaambia Mary, naye Mary juu alikuwa depressed mpaka sasa bado ako depressed, hakuchukua ile maneno kwa uzito sana, lakini imefika mahali amekuwa amekitafuta sana sana sana, na nikaona leo nifike hapa kwake nyumbani, ndio nikapata Mary mwenye amechoka, mwenye amechanganyikiwa, kila saa ni kulia tu, kila saa ni mawazo tu. Hata ukimuuliza swali yake unasikia pengine na kabla ya kujibu unasikia bado hajielewi kidogo. Mi namuelewa ni ile stress anapitia, mi naelewa ni ile mambo amepitia kwa hii maisha. So mimi ningeomba tu guys, tuchukue hii nafasi, hata kama ni Nakuru tunaweza enda huko, kama uhakika atapatikana Nakuru tukanaweza enda huko. Sisi tulisema sisi tunakuja hapa kupata mtu ako na shida, tunasaidia venye utaweza, ingine tunaachia Mungu. So guys, mi nawasihi tushikane, tujaribu kusaidia Mary, tujaribu kurudishia Mary watoto wake. So guys, wenye tu tunafanyanga kama kawaida, tukipata mgeni mwenye anasema nataka kusaidia, huwa tunachukua wakati wetu, tunajiuliza huyu mgeni amekuja, anaweza kuwa ni rafiki yetu na ni rafiki wa Mary, lakini Mary saa hii juu anako na ile shida, unaweza kuja marafiki wa kila aina. Lazima tujue huyu Masi mwenye anasema ni rafiki ya Mary ni rafiki wa kweli ama kuna nyingine amekuja nayo. Mary saa hii anaweza shindwa kumjudge juu hata kila mtu akimwambia Mary hata nitumie 10,000 kwa watoto wako, Mary kama alikuwa na uwezo anaweza mtumia, juu haja yake ni watoto. So nafikiria ni vizuri tuchukue simu ya Masi tuweze kuisanitize ndio tuweze kujua Ukweli anasema ama anatupea ni ya ukweli ama kuna kitu ingine maybe iko fiche. Na mimi nawaambianga tukifika hii kazi tuko na ujanja yetu. Anaweza kuwa amedelete messages kama ilikuwa ametumiwa. Sisi tuko na undelete code. Mahali zimejificha, sisi tunazitoa kwenye zimejificha. So Madam Mercy, ningekuomba utusaidie simu yako tuweze kuangalia kama kuna kitu pengine imefichwa hapo ndani.
Ndio hii simu.
Ndio hii. Na Mary, inaonekana nani ni rafiki mzuri. Juu hata simu akatai nayo. Tunamuomba anatupatia. So hata kabla sijaenda sana, nimeona ni madamu mzuri mwenye hana nia ingine mbaya. Anaweza kuwa kweli ako na usaidizi yenye tunahitaji kwa sasa. Ametupatia simu ndio hii guys. Tunataka tuiangalie tuone chenye kiko hapa ndani. Maybe kuna kitu kingine imefichwa ya kuja kuangamiza Mary ama ya kuja kumsaidia, lakini sisi tunaomba ikuwe ni ya kusaidia. So Madam Mary, Madam Mercy, naomba tunifungulie simu yako. Simu ametufungulia. Simu ametufungulia ndio hiyo. Tutaweza kuangalia. Na Mary, juu Mercy ni rafiki yako, mnaishi kwa plot moja na yeye. Huwa unapenda kupiga simu sana ama kuchat messages?
Huyo kuchat na pia nasikianga akipiga.
So tuangalie kila kona. Okay. Sasa tuanzie na call log. Hapa kwa call log hapa. Aha. Aha. Kuna huyu Reverend huwa mnaongea naye sana. Wewe ni mtu wa kanisa?
Mm.
I wish ingekuwa ni messages, lakini sana naona huwa mnaongea naye sana huyu Reverend. Pasioni ingie kwa messages, tuwe kwa call log. Aya, huyu Reverend amekutumia message huyu Reverend.
Mm.
Oh, ilikuwa mambo ya kanisa hii.
Mm.
Kwani kuna project kwa kanisa?
Yeah.
Nini mnajenga? Na hapa kwambia pesa yako umeweka.
Tunajenga kanisa ingine kubwa.
Oh.
Eh.
Oh, mnaongeza mahali pa kuombea Mungu.
Mm.
Hiyo ni mzuri sana hiyo. Na huyu Baba Shiko ni nani?
Baba Shiko ni mtu tunafanya na yeye kazi.
Baba Shiko. Hata unaona Mary hakuna kitu baya hapa. Juu hata conversation sasa na haja tuweke mambo yake wazi huku. Lakini tunasoma mimi na wewe. Juu message ya Baba Shiko, nilikuwa nafikiria iko na kitu ndani lakini nimeona alikuwa tu anamuomba msaada 5,000 na Mercy alimtumia. So hapo sioni shida. Tuingie kwa WhatsApp, huko ndio kunakuanga na maneno huko. Ah. So Nakuru mlikuwa mmeenda kama watu wengi, haukuwa peke yako?
Tulikuwa wengi, timu ya kazi.
Timu ya kazi.
Eh.
Ah, ya naona kuna hii WhatsApp group hapo inajiita United Workmates. United Workmates. Naona mlikuwa Nakuru kweli. Mimi sioni simu ikiwa na shida Mary. Naona rafiki yako ni rafiki wa kweli. Hana mambo mingi ati ameficha ficha hapa ndani kwa simu. So guys, simu ya Madam Mercy tumeipitia Mary akiwa hapa witness na kaona haina kitu imefichwa. Hata nikiangalia huu ni mama mwenyewe ametulia. Madam mwenyewe ako na heshima yake na mtu mwenyewe anajua uchungu wa mtoto. So ni rafiki wa Mary hapa karibu. Ndio nasikia anaishi kwa ploti moja. So naelewa venye uchungu Mary anapitia, anaelewa. Anaelewa. Na ni kweli kabisa Sijaona mashida yote hapa kwa simu yake. Simu iko chonjo, haina kitu imefichwa. Na ni kweli ni rafiki mwenye anaweza tusaidia kweli. Kama ni Nakuru, anaweza tuelekeza mahali aliona watoto. Kuanzia hapo tunaanza kuwa track. Na Mungu akiwa mbele, na mimi najua yote itawezekana. Ama semaje, Mary?
Ni kweli.
So unaweza kuwa na imani.
Huyu Mungu, niko na imani kabisa. Kabisa. Hata nimeona Mungu ameanza kufungua njia. Amesikia kilio yangu.
Kweli. Kwaga harĩa andũ moka gũtumanĩra mũno nĩho ũtheri wambagĩrĩria.
Nĩguo.
Koguo rĩu tukuhoya Ngai ũcio tũhoyaga atufungue na atupe uwezo wa kujua kwenye tanzia hii safari. Atutumie watu kama Masi wenye watakuja kutusaidia kupata mtoto wa Mary. Watoto wa Mary. So tunaomba tu you guys there who was watching us, tupeni tu mawaidha, mcomment hapo, mtuambie tunafaa tufanye nini na nini, ndio at least smile ya Mary irudi. Mary akuwe na ile furaha ya mtoto wangu amerudi. Hata kwa Biblia kulikuwa na prodigal son, alipotea lakini mwishowe alikuja kupatikana. So wa Mary tunaomba tu tupate tu, tumie tu njia yote tuwapate, tuwapate, tuwapate. Juu Mary anaitikia alifanya makosa kupeana watoto wake akidhani anapigana tu na ule umaskini na ile shida alikuwa nazo, na alikuwa anataka kuwe na pesa ndio maisha yake igeuke. Pengine watoto walikuwa na stress ya kuwalea juu ni single mother, alikuwa na stress ya kulea watoto, akafikiria pengine akijisaidia hivyo maybe atapata wengine akiwa na pesa. Nayo mambo ya shetani inakuanga hivyo, na kudanganyilia hivi, tipitia hapa utasaidika, unapata kule ndio ameweka shimo ile kubwa, unaingia pale mahali unajitoa. So Mary na Madam Mercy, tuombe zaidi, tusichoke kuomba, tuombe sana na sana sana, na tuombe watoto wapatikane kwa jina la Yesu.
Watapatikana Imani.
Na nyinyi tu guys wetu hapo hivyo, hii mnatuwatch, mtupe mawaidha, mtupe support yenye tunahitaji kuweza kurudisha hawa watoto. Na mkifanya hayo, Mungu lazima atawabariki. Juu hii safari si ya mtu mmoja, ni safari yenyewe tunahitaji wewe, unahitaji mimi. Tushikane sisi mikono tuweze kuenda safari tukiwa pamoja. Tunaomba hayo machache, hata kama tukuwa tunaomba, tunawaambia tu guys, tusaidiane hapo. Mary, ama utawaambiaje Mary?
Mnisaidie pia nyinyi, mnisaidie niweze kupata wao watoto, mnisaidie kwa maombi, mnisaidie kwa njia yote nipate watoto. Wengi wenu najua nyinyi ni wazazi, mnaelewa uchungu yenye ninapitia, na mtoto ni wa maana sana. Mnisaidie venye naweza pata hawa watoto, na nikiwapata tutakuwa na nyinyi tu, na nitawaambia asanti na nitawashukuru. Mi nikipata watoto nitakuwa na amani guys. Mnisaidie iwezekanavyo, na Mungu tu ataweza kuwabariki. Ni hayo tu.
Okay. Madam Mercy, ambia ni mzazi pia. Ongelesha watu pale.
Guys, mimi kile kitu na ningetaka kuwasihi tusapotini kutafuta watoto wa huyu mama wamepotea. Inasemekana wako Nakuru, mkatupatia ka support kadogo tu, sifa na utukufu ni kwa Bwana na familia zenyu, na nyinyi pia mnaweza barikiwa. Asanteni.
So guys, nyatu Mary ameomba na mama watoto ameomba, hiyo support tu na mawaidha pia. Keep commenting, keep following us, subscribing, like na mshare. Na tukiwa yote hivyo, najua itawezekana. Kwa jina la Yesu la Mwana
na Roho Mtakatifu.
Amina.